Lakini la pili ni kushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nakushukuru kwa kukubali kuungana nasi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Tunajua ratiba ilivyo ngumu, tunajua tumeleta maombi haya katika muda mfupi, lakini kwa ajili ya uzalendo wako na uchapakazi wako uliridhia kuja kutufungulia shughuli hii ya leo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini la pili ni kukupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya. Tunaongeza sauti, Mheshimiwa Rais alisema wakati akilivunja bunge, sifa zako za ufanyakazi wako, uchapakazi wako, uzalendo wako. Na wewe ni mtu muungwana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wasaidizi wako kuna wakati tulikuwa tunajisahau kwamba tuko na bosi, hasa katika muda ambapo umepumzika pumzika, tukukuta ukiwa nje ya kazi, ulitufanya tukasahau kwamba tuko na bosi. Tulipiga story kidogo, tulicheka kidogo, na hasa siku hiyo kama timu yako mojawapo imeshinda, basi tulisherekea ushindi pamoja nao. Lakini yote hiyo inakuelezea jinsi ulivyo mtu muungwana. Tunakushukuru sana, umetupa miongozo mizuri na hata tukaweza kufanya kazi hii kwa pamoja, na tunakuombea kila laheri unapoanza maisha ya mapya baada ya kuwa umetoa lile tamko. Na sisi tutaendelea kuchota busara zako ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika na kipawa kile ambacho Mungu alikupatia. Katika shukrani zangu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna muda nilikuwa napokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wabunge, kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa walipa kodi. Nikiri kwamba makusanyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana na malalamiko na manunguniko yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Almost yameisha. Kwa hiyo tunaenda kwenye hatua ile ya kufanya kwamba jambo la kukusanya kodi si jambo la uadui, ni jambo la maendeleo ya nchi yetu. Na nitumie fursa hii kuwashukuru pia timu nzima ya Wizara ya Fedha kama ambavyo Kamishna wa Mamlaka ya Mapato alisema. Wizara ya Fedha ambayo leo imewakilishwa na Naibu Katibu Mkuu ambaye pia ndo anasimamia masuala ya sera, gavana wetu wa Benki Kuu ambaye naye tumefanya naye kazi kwa ukaribu, lakini pia na viongozi wa serikali mikoa yote ambapo leo wamewakilishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona niwashukuru na kuwapongeza ndugu zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mara nyingi huwa inasema ukienda kwenye hoteli nzuri ukapata chakula kizuri, anayepewa tip anakuaga yule aliyeenda kutenga chakula. Yule aliyepika akumbukwage hata kama yeye ndo kapika kile chakula. Chakula kizuri tip huwa anapewa yule ambaye mhudumu yule anayekuwepo pale. Sasa na kwa upande wa makusanyo, hawa ndo wapishi wako kule, hakuna anayekumbukaga hasa hasa chakula kikiwa kizuri. Wanakuwa ndani kule, sisi tunaohudumia hudumia pale mbele ndo tunapataga fursa ya kupata tip angalau hata ya makofi kwamba Wizara ya Fedha mmefanya kazi nzuri sana. Lakini kiukweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nikiri leo wewe ukiwa kama bosi wangu ambaye umeona utendaji wangu wa kazi, niseme kwamba hawa ndo waliofanya mimi nionekane waziri wa fedha mzuri. Wangevurunda hawa kwenye makusanyo, si mimi wala timu yangu ya Wizara ya Fedha ambayo ingeonekana inafanya kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na mnaendelea kuifanya.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.